91 mstari wa kwanza. Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa pili. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Mstari wa tatu. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Andiko linatuambia maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Najua saizi kuna watu wanawindwa. Kuna kuwindwa jamani. Sikiliza, kuna kuwindwa. Haujui kama unawindwa wewe. Asema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kuna mtego adui ameuweka ili akuwinde akutege. Mimi nautegua kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mitego iliyowekwa ili ikudhuru, mitego hiyo naifyatua iwarudie wao. Kila aliyetega ili akuharibu, ule mitego iwarudie wao katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana naona kuna watu wanatega mitego ili ikuzuru, haitafanikiwa kwako, itawarudia wao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Maana yeye atakuokoa, Mungu mwenye nguvu. Kuna mitego imewekwa. Tumemuona sasa. Tumemuona sasa. Hakuna mtego utakaothubutu kukunasa. Hakuna. Hakuna. Popote ulipoweka mtego, na ifyatua mitego ile isifanikiwe kukugusa, isifanikiwe kugusa wazazi wako, isifanikiwe kugusa watoto wako, isifanikiwe kugusa mke wako, isifanikiwe kugusa mme wako, isifanikiwe kugusa shughuli ulizonazo. Kila aina ya mtego unaofyatua hauna nafasi katika jina la Yesu Kristo. Hauna nafasi. Hauna nafasi kabisa. Maana yeye atakuokoa. Nani huyo? Mungu mkuu, Jehova Shag. Haleluya. Mstari unaendelea.
Mstari wa 4. Kwa manyoya yake atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Yes. Kwa manyoya yake atakufunika. Mungu mkuu. Kwa manyoya yake atakufunika namna hii. Kila mshale utakaorushwa kwako, Bwana atakuwekea kinga namna hii. Na kutangazia kinga ya Bwana. Kila aina mshale utakaokuja kwako namna hii, kuna kinga Mungu anakuwekea. Naweka kinga kwako. Nawekeza kinga yenye nguvu. Kila aina ya ubaya utakaosogea kwako, Bwana atakuwekea, atakufunika kwa manyoya yake namna hii. Na the way uadui utakaposogea, utakimbia katika mbawa zake. Pokea ulinzi mkamilifu. Ulinzi mkamilifu. Kila aina ya ubaya utakugusa. Kila hali zote za ajali hazitakugusa. Kwa maana Bwana anakuwekea kingo namna hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa adui amepanga kutengeneza viajali ajali ambavyo vina mpango. Ambavyo vina mpango na wewe. Bwana anakufunika namna hii kwa manyoya yake. Haleluya. Kwa manyoya yake namna hii anakuwekea kinga kubwa. Na wewe pale utakapoona namna hii utakimbia kwenye mbawa zake namna hii. Kwa Bwana atafanya hivi namna hii mbawa ili wewe uingie na kuzuia namna hii. Pokea ulinzi mkamilifu. Kila unapopita, kila usafiri utakaotumia wowote ule, natangaza ulinzi mkamilifu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mna ulinzi mkubwa sana mahali hapa. Hii kitu Mungu ameniambia nikizungumze kwenu, Kwamba kuna ulinzi mkubwa. Haleluya. Nasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Chini ya mbawa. Hivi mlishakuona mwewe? Mlishaona kifaranga kifaranga kikiona mwewe namna hii, kifaranga anafanyaje? Anakimbia kwenye mbawa za nani? Sasa wewe tuna baba yetu. Haleluya. Tunaye baba mkuu zaidi. Haleluya. Sasa sisi ndo tutapata kimbilio. Na kutangazia miguu yako iwe na nguvu. Wewe utakavyokimbia ukimbie kabisa kwenye mbawa namna hii. Haleluya, haleluya. Hakuna uganga wala uchawi kukugusa. Hasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, hata vilivyopangwa mchana vitakugusa. Hofu zote za usiku nazipiga chini. Sometimes unaweza kuwa unaishi una hofu. Ikifika usiku una hofu. Una hofu ya wezi, una hofu ya wachawi, una hofu ya mavurugu mengi. Hakuna hofu itakayokuijia. Kila aina mishale nairudisha kwao. Mishale yote mibaya inayorushwa wakati wa mchana nairudisha kwao. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tupo mahali hapa leo, tupo kwenye kutegua. Kuna vitu tunavitegua leo. Yes, kuna vitu tunategua leo. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala magonjwa yapitao gizani. Kunyemelewa nyemelewa na magonjwa, natangaza hakuna magonjwa kuingia kwenye mwili wako. Kila aina ya magonjwa yanayojipanga kuingia ndani yako naweka katazo namna hii kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitakachoingia kwenye mwili wako. Kila miloo ya magonjwa ya kishirikina itafika kwako. Kwa maana maandiko yanatuambia wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Hautakukaribia wewe. Haleluya, hautakukaribia wewe. Wewe ni mtu special kwa Mungu. Wewe ni mtu wa thamani sana. Na kitu cha thamani kinalindwa sana. Na Jumapili tumejifunza sisi ni watu wa thamani machoni pa Mungu. Kwa hiyo kitu cha thamani kinalindwa sana. Wewe ni mtu special na kutangazia kulindwa, wala haitakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama. Utatazama. Utasema, mtego ule walikuwa wameniwekea. Utakuwa unaona tu mitego ile, mitego ile inawafyatukia wenyewe, wewe unapita. Ilipotegwa wewe unapita. Na kutangazia pita, pita. Haleluya, haleluya, haleluya. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Malipo yasiyo haki. Waliokutendea baya litawakuta wao. Wasio haki, kwani walikuwa na mpango wa kuzuru, itawarudia wao. Natuma upako wa kuwarudia wao. Kila kilichopangwa kirudi kwao. Narudisha kwa moto huu katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliyejua kuwa makao yako. Mstari wa 10 unasema hivi, mabaya hayatakupata wewe. Haleluya, haleluya. Mabaya hayatakupata wewe. Kila aina ya pigo litakukuta wewe. Kila aina ya ubaya utakugusa wewe. Haleluya, haleluya. Asema mabaya hayatakupata wewe, wala magonjwa, wala tauni Haitakaribia hema yako, wala magonjwa hayatakaribia nyumba yako.
Amen.
Natangaza kwa wazazi wako afya tele, watoto wako afya tele, wewe afya tele, kazi ya mikono yako afya tele.
Amen. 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 Amen.
Pokea, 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 pokea.
Asante.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mabaya hayatakupata wewe. Baya lililotegwa dhidi yako halitakupata.
Amen.
Mwezi huu adui amepanga kuleta mabaya. Mwezi huu, jamani sikiza, mwezi huu adui amejipanga ndani ya mwezi huu. Hautakutwa wewe. Hautakutwa wewe.
Amen.
Hautakutwa wewe.
Amen.
Hautakutwa wewe. Hakuna uganga wala uchawi kukugusa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni, wala tauni. Tauni inawakilisha magonjwa, magonjwa, magonjwa hayatagusa hema yako, nyumba yako, ukoo wako. Hakuna, hakuna. Kama kuna dalili ya magonjwa katika nyumba yako, naamuru magonjwa yaondoke katika jina la Yesu Kristo. Mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kila unapopita kwenye kitu kilichotegwa namna hii, kitendo cha kwenda kwenye kujitega, Bwana atakunyanyua namna hii. Manake hakuna kuguswa na ubaya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu, utawakanyaga namna hii. Haleluya, haleluya. Na mguu wako unautangazia moto. Kila kilichowekwa ili kikutege katika miguu yako natangaza moto. Kila unapopakanyaga umepateka nyara. Natangaza miguu yako iteke nyara. Kila unapokanyaga uwe umepamiliki na umepateka nyara. Naachilia moto kwenye miguu yako, moto wa Roho Mtakatifu. Popote unapokanyaga, popote unapokanyaga, kama palikuwa pametegwa jambo, ukikanyaga namna hii, yale mambo yanaenda kudhoofika, yale mambo yanaenda kufa. Bali wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa kuwa umelijua jina la Mungu wa Jodevi, Mungu apige ngurumo. Haleluya. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha na kutangazia kushiba, shiba mema, kula mema ya nchi. Kwa siku nyingi nakwambia wewe usije kuishi katika njaa. Kwa siku nyingi, maandiko yanasema kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Nanyi mtauona wokovu wa Mungu aliye hai. Natangaza kila roho zote za njaa, roho zote za kuishiwa, roho za kuishiwa zina nafasi kwenye familia yako. Roho za kuishiwa zina nafasi katika familia yako. Katika kazi yako hakuna kuishiwa. Katika kila eneo hakuna kuishiwa. Na kutangazia kwa neno la Mungu mwenye enzi yote, anasema kwa siku nyingi nitamshibisha. Kashibe, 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 kashibe. Natangaza pasiwe na utapiamlo katika nyumba yako. Pawe na mambo mema katika nyumba yako. Pawe na uzuri katika nyumba yako. Pasiwe na njaa katika nyumba yako. Uwe ni mtu ambaye Bwana amekuneemesha. Na kutangazia sasa, nenda kapokee neema zaidi katika jina la Yesu Kristo. Naomba uweze kusimama juu ukimshukuru Mungu mahali ulipo. Mshukuru Mungu mahali ulipo. Mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniepusha na kila aina ya ubaya wa uadui wowote ule. Na nakushukuru kwa kuwa umesema Kwa siku nyingi nitamshibisha, kwa siku nyingi utanishibisha. Kwa maana Mungu anaposema nitamshibisha, maana yake katika kazi yako Mungu ataingiza pesa. Kwenye eneo lako la afya, afya yako itakuwa imara. Hakutakuwa na magonjwa kwenye mwili wako. Kwa maana Bwana atakushibisha. Asante Mungu mkuu zaidi, Jehova Shaga, Mungu mwenye nguvu, Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, Mungu mwenye nguvu zaidi. Na kushukuru kwa moto wako na nguvu zako, na kushukuru kwa ulinzi wako mkamilifu. Asante kwa watoto wako Jehova. Asante mfalme wa utukufu kwa neema yako na nguvu zako. Kila mitego ambayo adui alijipanga kuweza kuwafanyia watoto wako, Bwana nakushukuru kwa kuwa umeitegua mitego yote. Umeitegua kila aina ya mtego, kila tego lililowekwa. Na kushukuru mfalme wa utukufu. Asante kwa kuwa Bwana umesema kwa manyoya yako utatufunika, kwa mbawa zako utapata kimbilio. Asante mfalme wa utukufu. Asante kwa nguvu zako na moto wenye nguvu. Bwana Yesu nasema asante. Asante mfalme. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Wangapi wamepokea? Umepokea kweli?